Njoo, njoo mwanangu, njoo. Njoo. Njoo, njoo basi, tulia hapo. Tulia kwanza. Sio unanikumbuka labda, hebu angalie sura vizuri. Sio unanikumbuka? Wewe si ndo shemeji yangu au sio? Unakubwa sana nini mpaka madada wanakurukia? Hebu kaa chini kwanza. Kaa chini. Afu mbuzi nilikuwa naongea hutaki kusimama wewe, unasimamaje mbona ita ushamba wewe? Mbona ita ushamba wewe, mbuzi anaongea afu unasimama kama hivyo, unasimama kindezi. Unaniweza nini mdogo wetu? Unaniweza nini shemeji? Eh? Unaniweza au sio? Afu nilikuwa na kumind kweli mwanangu, nilikuwa na kumind wewe siku ile. Si unakumbuka kwanza nitaka nikufanyia mbushi pale kwa mzee ila sijafanya chochote, nikatola mwanaume, nikatulia, nikatola mwanaume kutokana na nini? Mazingira sio, au sio? Dakika mwisho tena ukaenda dharau, dada yangu wa pili ukatoka naye. Afu dada yako kwanza umemtia mimba, umetola. Mahitaji ulete, unachukulia poa, unaleta usharobaro mtaani mtaani nini macheni macheni nini unavaa afu poa tu. Unajua unachukulia hizi. Afu dakika mwisho tena uleta dharau, ni dharau ya juu ukaifanya. Unatoka tena dada yangu wa pili. We, unatoka dada yangu wawili wewe. Mwenyewe sijawahi kufanya umafia huo, ona unaleta dharau au sio? Kwa hiyo taratibu yani. Mimi nataka nichukue mali, mimi nijichenge. Kwa hiyo ukileta dharau na mimi nakufanyia dharau. Nimemaliza. Wewe tola, wewe tola mdogo wetu. Sichukulie ndeze. Afu nini tena hiyo? Ah, watembea na socks wewe. Shemeji gani watembea na socks wewe? Wewe shemeji gani watembea na socks mwanangu? Mbona niaibisha wewe shemeji, shemeji watembeaje na socks wewe? Au kisa una ndevu hizi? Hebu nishike ndevu. Hebu shika kidevu kwanza. Shika kidevu kwanza. Shika kidevu. Shika kidevu. Shika kidevu. Oh, upo nyonyo. Sema oh, shika kidevu tena wewe. Oh, upo nyonyo.
Nipo titi.
Ongea kwa nguvu, upo nyonyo.
Nipo titi.
Tulia mdogo wetu wewe. He? Unatembeaje shemeji gani unatembeaje na damu ya kunguni? Tulia wewe mdogo wetu, usichukulie poa. Sisi tunakusaula, afu nenda uka. Afu uende kule. Sikiliza sasa. Niangalie vizuri sura. Niangalie vizuri. Mimi si nimekunyea hapa. Afu ole wako nisikie tetesi kokote. Ole wako nisikie hata umeenda kunya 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 pale mtaani mdogo wetu, nitakuharibu, nitakuvunja vunja, nitakupasua. Afu
Babangu, mimi kwa majina naitwa Shaban Mabomba.
Karibu Bwana Shaban.
Kwanza naomba nivue miwani ili uweze kuniona vizuri. Nafikiri mimi ni mgeni sana machoni mwako, ila mama hapa ananifahamu vizuri kabisa. Mimi natokea katika bodi ya mikopo. Mimi ni afisa wa mikopo, tupo hapo mtaa wa tatu. Lengo langu na dhumuni la kuja hapa kwa ajili ya huyu mama. Mama huyu ni miongoni mwa wanachama wetu wa pale katika bodi yetu ya mikopo. Amekuwa akiwa mteja wetu sana, anakopa sana fedha pale na anakuja kufanya mahitaji yake hapa nyumbani kwangu. Ana takribani kama miaka 3, ni mwenyeji sana pale ofisini. Sasa mama huyu amenifanya mimi niagizwe na kampuni, akiwa yeye pamoja na wenzie 6, hawa wako 7. Kwa hiyo nimekuja kwa ajili ya kutoa angalizo. Huyu amekuwa akilumbukiza madeni, hivyo tukasema si vyema tuje tutoe taarifa kuwa kuanzia leo, kesho na hata wiki zijazo mnaweza mkaenda maisha yenu yakawa ni tofauti na hivi mlivyozoea. Tuna uwezo wa kuchukua nyumba, tuna uwezo wa kuchukua viwanja, tuna uwezo wa kuchukua kila aina ya kitu kilichopo humu ndani mwenu kwa sababu ya vitu anavyodaiwa huyu. Huyu na mwenzie na wenzie wapo 7, wanajiita Mama Team Serengeti. Tunawakopesha sana hawa, lakini hawalipi. Sasa sijui mnatusaidiaje ili tusije tukaonana wabaya, maana mnatakiwa mlipe ili muwe wanachama hai. Ikishindikana hapo, nadhani tutafanya, tutatengeneza wadui. Mna familia nyie na nyumba yenu nikiangalia hapa imechangamka. Kwa hiyo mzee wangu, mimi nimekuja kutoa angalizo, tusije tukaona na wabaya. Mama huyu namheshimu na wewe pia nakuheshimu, najua mna familia, mna watoto, hivyo naombeni tafakarini jinsi gani mnarejesha haya madeni.
Samahani, kwa jina unaitwa nani?
Mimi naitwa Shaban Mabomba.
Shaban Mabomba.
Sijui afisa anadaiwa kiasi gani.
Huyu mama kwa mahesabu ya haraka haraka anadaiwa kama 3,250,000
Toba.
mpaka 150 kampuni yetu tunadai sababu ya riba.
Mama, kweli unadaiwa hizo pesa milioni 3? Kweli unadaiwa hizo pesa milioni 3?
Babangu, unataka kuniambia kwamba hajawahi kukushirikisha chochote labda kuhusiana na mikopo ya aina yoyote?
Afisa, mimi labda niwe mwazi mbele yako. Nafahamu mke wangu ana mikopo midogo midogo, sijawahi kufikiria hata siku moja kama litafika deni japo tokuwa hata la 50,000. Leo kuja kuniambia milioni 3. Milioni 3.
Na 2,150, usisahau mzee wangu, yote hiyo tunadai.
Haya. Afisa, nimelipokea hilo.
Sasa mimi sina muda mwingi sana wa kukaa hapa kwa sababu nipo katika harambee ya kuwafuata hao kina mama sita waliobaki huko mitaani. Nawafuata hao kina mama team mama Serengeti, mama team mama Serengeti hao. Kwa kuna wenzie sita na mimi naenda kuwapa onyo. Isije kaja kampuni tukaanza kuzunguka kila nyumba hapa, tukaanza kutoa vyombo, tukauza na hii nyumba. Kila kitu tunafanya kwa sababu kila kitu tunacho. Kampuni yetu imesajiliwa. Haya, nini waache?
Asante afisa.
Haya.
Haya mama, hebu niambie, hilo deni la milioni 3 umekopa nini? Umefanyia nini? Hizo pesa umeshaleta kupiga rangi hapa? Au aidha tu kusema leo bati hili limeshalika nikanunue bati moja niweke hapo. Ulishawahi kufanya hivyo? Hizo pesa umezipeleka wapi? Kwa taarifa yako, hilo deni mimi halinihusu hata kidogo. Sipo tayari kulibeba. Tafuta hao kina mama Serengeti nini sijui, Serengeti nini, mtalipana. Mimi nitajua jinsi ya kumalizana na wewe. Sikubali hata kidogo.
Hivi unamwelewaga huyu?
Yaani huyu anajishaua, anajikuta yeye ndo mzuri, yeye anajikuta ndo mwenye pesa. Yaani.
Kama hutaki kulipa basi na iendelee hivyo hivyo, chochote kile waje wachukue tu.
Watakuja mpaka kufilisi kwenye biashara.
Mtupieni mipira, tunamchukua mzee tunambwaga asumbue, afu poa tu.